Iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ? Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, mwahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Tunawakaribisha katika ibada ya siku hii ya leo. Mimi ninaitwa Kaido Jona na pamoja nami ni Elder Daniel na Mr. Alex. Siku ya leo tutasoma kutoka kitabu cha Zaburi ya 137. Tutasoma kutoka hapo mwanzo hadi mstari wa 4 na tusome. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Na hilo ndilo neno la Bwana. Tutakaribisha mnenaji wa siku ya leo. Karibu.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya neno letu siku ya leo, na tunakumbuka wakati mgumu ambao wana wa Israeli na Wayuda walipitia katika wakati walikuwa wameshikwa nchi ya ugenini. Na ninajua wakati mtu ametoka kwake anakuaga na ile tunaita kuwa homesick, kama unakumbuka, una ukumbusho wa mahali ulitoka. Na hawa wana wa Israeli walikuwa wanaketi katika nchi ya ugenini, katika mito yao, wamebeba vifaa vyao vya kuiba, zingine wamewekelea kwa miti, na wale watu wakawakejeli, wakawaambia, tuibieni zile nyimbo mlikuwa mnaiba huko Zayoni, zile nyimbo mlikuwa mnaibia Mungu wenu. Na sijui kama sisi kanisa siku na wakati huu, pengine kuna mtu anaelekeza kidole yake kanisani na anasema si mtuibie zile nyimbo, kanisa zimefungwa. Na ningetaka tuangalie hili jambo na tulibebe kwa uzito sana. Na hata kama ilianza ukiwa ugonjwa, hii kitu inanikumbusha ya kwamba shetani pia anaweza ingilia hapa na akejeli kanisa, aseme kweli kama mlikuwa mnaiba nyimbo za sifa huko kanisani, simuziibe sasa, kwa sababu anafikiria amekanyanga mahali fulani, na pengine tumeruhusu shetani akanyange mahali fulani, na ndio hatuwezi iba zile nyimbo za sifa tena. Na sijui kama wana wa Israeli kuna wengine wetu wanakumbuka wakati tulikuwa tunapiga vinanda vyetu kanisani. Sijui kama kunao wanakaa nyumbani wanajikumbusha wakati tulikuwa tunapeleka vifungu vyetu vya kumi. Sijui kama kunao wanakumbuka wakati tulikuwa tunaomba pamoja na tunashiriki katika meza ya Bwana. Hawa wana wa Israeli walikuwa wanakumbuka nafasi hizo. Naomba isiwe wakati mrefu mpaka tuanze kujikumbusha ule wakati wa habari sana tulikuwa tunaenda kuimba nyimbo za sifa. Lakini nataka tuone mafunzo kama mawili ama matatu ambayo tunaweza jifunza kutoka haya maandiko. Kitu cha kwanza ni ya kwamba wakati wana wa Israeli walienda katika nchi ya ugenini, walikuwa nchi ya ugenini, lakini hawakuacha mila zao, hawakuacha Mungu wao, hawakuacha tabia zao za kuomba. Mmoja wa wale walipelekwa katika nchi ya ugenini alikuwa Danieli. Alipoambiwa akule chakula ya huko alikataa. Alipoambiwa aombe miungu yao, aliendelea kuomba Mungu wake kama ameangalia Yerusalemu. Na ninataka nikumbushe kanisa siku ya leo, tunaweza kuwa tumetolewa katika kanisa zetu, tunaweza kuwa tuabudu kila siku, lakini sisi bado ni Wakristo, na Mungu wetu, Mungu wa Zayuni na Mungu wa Yerusalemu bado yuko. Tusiache Njia zetu tuingie katika njia za dunia kwa sababu tumeondoka kanisani. Na jambo la pili ningetaka kukumbusha kanisa ni ya kwamba ni kanisa zilifungwa, lakini kanisa ya kweli ilirudi katika manyumba zetu, na kila mmoja wetu achukue Biblia na aingie katika hali ya maombi. Tujikumbushe kuabudu na kuomba pamoja na familia zetu. Turudishe Biblia mahali inayofaa katika meza zetu za mahali tunakulia, katika mahali tunaketi na watoto wetu. Tukumbuke ya kwamba Mungu ametuambia kanisa linaweza kuwa limefungwa. Tumetoka huko katika Yerusalemu, hata tukienda Babiloni, ni lazima ile hamu ya kuomba na kuabudu ikae ndani yetu. Na jambo la mwisho ningetaka kuambia kanisa siku ya leo ni ya kwamba hata kama tuko mahame, kama tumeenda nchi ya ugenini, kama tumetekwa nyara, tukumbuke ya kwamba Mungu atatutembelea. Hawa watu walikuwa na ukumbusho, walikuwa wanaketi wanakumbuka, kumbukeni wakati tulikuwa tumefunga Yerusalemu, kumbukeni wakati hekalu iliharibiwa. Kila wakati watoto wa Mungu na watu wa Mungu wanapitia wakati mgumu, Mungu anapataga nafasi ya kuwatembelea, na Mungu atatutembelea. Wengi wanafikiria na shetani anaweza kufurahi ya kwamba kanisa imefungwa, lakini nataka niwakumbushe kila mmoja wetu ya kwamba Mungu wetu atatutembelea, na tunaomba tukitembelewa na Mungu asitupate katika hali ya dhambi, asitupate katika hali ambapo moto umezima. Tuusizime moto wa Roho Mtakatifu. Tutembelewe tukiwa tunajijua na tuko katika hali nzuri ya kiroho. Na ninaomba siku ya leo tuende na huo ujumbe, tukumbuke ya kwamba Mungu atatutembelea tena. Na ni ombi langu ya kwamba Mungu atatutembelea tena. Wacha tuombe.
Mungu Baba, twaja mbele zako tukikushukuru kwa neno ambalo tumelisikia siku ya leo na ambayo tumeyasikia. Mungu Baba, twaomba uturehemu na utusikie katika maombi yetu. Mungu Baba, naleta nchi yetu ya leo ambayo tunaishi. Mungu Baba, naomba uturehemu na utusamehe makosa yetu, na wale ambao wanatuongoza Mungu Baba, uwe nao na waweze kutuongoza katika neno lako na njia inayofaa. Mungu Baba. Mungu Baba, tuna familia ambazo ziko mbele zetu. Mungu Baba, tunaomba Mungu Baba tuwe na amani katika familia zetu na tuishi kulingana na neno lako Mungu Baba. Mungu Baba, kwa hayo yote nashukuru, na kwa ambayo sijayataja Mungu Baba, tunaomba utukumbuke na utusamehe makosa yetu, na tunashukuru kwa yale yote ambayo umetufanyia, na kwa hilo lote Mungu Baba tunaomba na kuamini katika jina la Yesu.
Amen.
Neema
Neema
ya Bwana yetu Yesu Kristo
na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen.
Amina.
Amen.